Five Final Wedding na tuko na couple bora kabisa Navy Kenzo na Real pamoja na Aika. Jamani, mmependeza sana.
Shukran.
Asante.
Mnafanya diet, mbona mmepungua kwa pamoja?
Mazoezi miaka 2.
Ndio yameleta matokeo haya.
Yes.
Kabisa.
Hongereni sana kwanza, urafiki wenu na Jux umekuwa wa muda mrefu na mpaka leo naingia kwenye siku muhimu kama hii, mpo pamoja naye. Hongereni sana.
Asante sana. Sisi ni watu very loyal. Ukiwa rafiki yetu ni your forever friend.
Hakuna kupoteza wakati.
Yeah.
Yes.
Okay. Navy Kenzo, Jux wakati anaingia kwenye ndoa, nyinyi mmekuwa na couple ambayo ni strong siku zote, lakini watu wanasema ndoa ndoa, lakini nyinyi mko tu na couple yenu hivyo, mna watoto na nini.
Yes. Yes. Yes.
Jux mara ya kwanza nakwambia kwamba nataka kuoa kakaangu, ilikuwaje kwa upande wako?
Yes. Ah, mimi nilifurahi kwa sababu kwanza kutoka kwa Jux, Jux tumekuwa naye na tumefanya vitu vingi, tumepitia mambo mengi. Kwa hiyo iko ni kitu kwetu sisi ni mibaraka. Unajua mtu anapokuambia naenda kufanya ndoa ni it's a blessing. Kwa hiyo sisi tulijisikia happy, tulimwambia we are going to support you 100% kwenye kila kitu kwenye ndoa yako na Mungu akubariki sana. Yes.
Nigeria mlienda pia?
No.
Hapana.
Ilikuwa ni nini shida?
Kulikuwa kuna safari nyingine tulikuwa nayo.
Okay.
Yes.
Oh yeah.
Unfortunately, yes.
Yes.
Yeah.
Aika, ilikufanya ujiulize mara mbili kwamba na real, you know what? Na sisi tunaweza kwenda ya kuoana.
Kwenda Nigeria?
Mambo haya.
Ah, unajua inategemea na mtu. Mimi sijakulia kwenye sherehe. Yeah, so mambo ya sherehe nini sio mtu wa aina hiyo. Maybe nimewahi kuattend harusi mbili na hii ni ya tatu kwenye maisha yangu. So inategemea na mtu ulipokuwa, vitu ulivyoviona, vitu vinavyokuinspire. Mimi ni mtu ambaye nina vitu tofauti, lakini I would love to have a wedding one day. Why not?
Of course.
I deserve it.
Okay, sawa. Nani sana sana anachelewesha kati yenu?
Swali pale la kichokozi. Of course hilo ni jukumu langu. Hilo ni jukumu langu. Kwa hiyo mimi naweza nikalichukua hilo. Hata kama Aika iko okay, lakini naweza nikalichukua hilo kwamba
Wewe ndo unachelewa.
Kwa nini sasa na real?
nalichukua. Of course sisi tunafanya vitu vingi, business, tumepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo there is a right time kwa kila kitu. Mimi najua kuna muda ikifika tu itatokea tu. Yes.
Ah, nice. You guys bana mmekuwa low key sana, sio watu ambao pia mnaonekana kwenye mitandao. By the way, na waga sometimes mnaona watu wanawataka sana kwenye mitandao. Oh, jamaa mbona waibukagi hata kwenye misiba sijui na nini. Hizi waga mnazichukuliaje mkiziona labda mitandaoni?
Tunaibuka, tunasema sisi watu wa kukaa front, lakini mimi yani mimi nipo.
Picha picha sana.
Si unajua maneno tu.
Wewe peke yako hauna haki.
Hata Aika naye tumeenda naye, tunatokeaga kwenye zile event ambazo tunaona sisi uwepo wetu ni wa muhimu, tunakuwepo, lakini sio watu wa front tu, ndio maana unakuta
Okay. Lakini hizi huwa mnaziona mitandaoni, si ndio?
Tunatumia obviously.
of course
Na nyie mnacheka.
Mnatumia.
tunatumiwa.
Mnazichukuliaje?
Eh?
Na nyie mnacheka.
It's normal ukiwa msanii kuna vitu watu watakuongelea, lakini yule anayekusema naye kuna mengi anakosea, kuna mengi hafanyi, kuna mengi naye anasemwa. Kwa hiyo na wewe ukiona vitu kama hivyo unasema it's okay, it's just life. Yeah.
Neno zuri kwa JP leo, Juma na Priscilla.
We pray for them to have the best marriage, sio tena wedding but marriage.
Yes.
Waishi for a long time, wapendane, waenjoy, wa keep up the excitement. I like the excitement, so I pray for them to keep it up, and hata excitement ikipungua, they shouldn't take it kwamba ndo upendo umeisha. No, it's just the beginning.
Oh yeah.
Yeah, pale ndo sasa mnapoanza kujenga relationship na ni marriage.
Oh yeah.
Yeah.
Yes.
Na real
Na Real kwako?
Mimi wamweke Mungu mbele.
Oh yeah.
Yeah.
Mambo ni mengi, lakini wasialau pia cycle yao iwe ndogo. Wasialau maneno mengi from outside. Wao wanaongea wao wawili, wanamaliza wao wawili. They will stay long.
I like that.
Yes.
enjoy.
Thank you.
Thank you.